Msikilizeni mwanamke aliyomkosesha radhi mume wake. Mama mmoja amezaa mtoto huyo mmoja ndani ya ndoa, baba akafariki, kamwacha mke na mtoto mchanga. Waislamu walio wengi wakimaliza msiba wanaga muda wa kuangalia maisha ya mama na nani na mtoto wao, wanachoangalia kukamilisha kusoma hitima na nini 3 na 40, ndivyo sivyo? Mama huyu baada ya msiba kaendelea na mtoto wake, kalea kalea, kaanza vibarua, kasomesha mtoto mpaka afikia bale. Mtoto kaoa. Sikilizeni kina mama, mtoto kaoa, alipooa kaja na mkewe ndani, wanaishi. Anachokitafuta kikipikwa anakula yeye, mkewe na nani? Mama umri unaenda. Qur'ani inasemaje? Waman nu'amirhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Kila tunampa umri mrefu tutafanya nini? Akapunguziwa mama, akaanza haja ndogo zinamtoka. Mke kahudumia, ghafla mama kaparalyze, ndio kabisa haja zinatoka hazina hata nini breki. Mke kahudumia mwezi mmoja, anamwambia mume wake, nimechoka kuchezea kinyesi cha mtu mzima. Mume anamuuliza, unamchoka mamangu? Ndiyo, nishachoka na mimi nina mamangu, tuame tuame. Mume anamwambia, tunamhama nani mamangu? Mke kachachamaa, tuame tuame. Mama anasikia mwanawe anagombana na mkewe, anamwita mwanawe, mwanangu, nasikia mke anataka kukuhamisha, mwache ame yeye, mamako mimi nishaparalyze hapa, sijiwezi, baki wewe, nikijisaidia nitapaza sauti, utawaita majirani waje wanisafishe, usiondoke mwanangu, muda wote mimi narudi kwa Allah. Mama anazungumza maneno yake, machozi yanamtoka. Mke kachachamaa, tuame tuame. Mme kenda kuisikia sauti ya mke. Baada ya siku tatu, wallahi gari linakuja linapaki, wanatoa vyombo, wanatoa vyombo, wanahama. Majirani wanakuja, wanamwambia mswalie mtume wewe, acheni maisha yangu, vyombo vinatoka. Mama katulia kitandani analia, mwambieni Abdallah asiame. Mama hawezi hata kujisogeza, analia. Watu wamemswali, wapiga swali zote zimedunda. Abdallah kahama. Wiki mbili Abdallah hajaja kuona mama yake. Wanabadilishana majirani kumsaidia kumsafisha haja ndogo na kubwa. Aibu ya mama wa mume inajulikana na majirani, mke ameshamuhamisha. Siku hiyo mama anamwambia, mimi hata nikifo mwanangu msimwambie aje akute tuta la kaburi. Watu wakasema kishachoka huyo. Basi siku hiyo asubuhi hakuja mtu kumuona. Mama analia, maana njaa inampiga, haja zinamiminika, wa kumsafisha hana. Mwanamke mwenzenu huyu ndo kifo chake kinavyomjia. Lisemwalo lipo, kama halipo kwako linakuja. Enyi wanawake wenye watoto wa kiume, mjiandae. Basi mama huyu akawa anazidi kudhoofika siku hadi siku. Mama anazidi kuwa dhalili, mama njaa inampiga, nyumba inanuka kama gerezani, hakuna wa kumsafisha. Siku hiyo taamaki asubuhi, vitoto vinacheza, vinasikia kukurukakala ndani, kumbe yule mama yupo katika sakaratul maut. Wajaat sakaratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Zama inapokuja sakaratul mauti, hiyo ndio ahadi mlioahidiwa. Safari ya akhera, safari itikeni, safari ya akhera, safari, safari, safari ya akhera, safari haina mmoja. Safari ya akhera, safari, si mzee si mtoto, safari ya akhera, safari. Mwanamke mwenzenu sasa, safari ya akhera imeiva. Akhera inamwita mama mwanamke mwenzenu. Mama yule roho inamtoka, anapambana na roho, roho inamtoka, taama kimacho amekodoka, midomo imesama, haja kubwa kazimimina kwa wingi, akaanza kujiviringisha kwenye haja kubwa mithili ya mtu anayeoga katika tope la mvua.
Mwili mzima wallahi umeoga haja kubwa. Saa 5 inaingia, saa 6 maiti na kakamaa, saa 11 majirani wanakuja kusukuma mlango, wanakutana harufu mbaya ya haja kubwa na haja ndogo. Tama kikumwangalia mama maiti haina nguo hata moja na imejikunja viungo vyote, macho yamekodoka, midomo imeasama, alikosa mtu wa kumstiri marehemu, anakufa peke yake kama kibaka. Wanawake mnatuhamisha wanaume, mnatukosesha na radhi za mama zetu. Tumewakosea nini wanawake? Tumekosea kuwaoa. Leo mbona nyinyi mnatutoa kwenye nyumba? Mapenzi gani wenzetu tunakosa radhi za mama zetu? Kwani nyinyi hamjui uchungu wa kuzaa? Mmebeba roho gani nyinyi wanawake? Mbona mfanani? Wallahi inauma. Maiti nyosha nyosha na wewe, lete mafuta, lete chumvi, maiti imekakamaa. Haya ndio maisha ya mwanamke mwenzenu. Unamuumiza mama mkwe, kakuzalia chema, unamuhamisha. Tena wengine hata ndugu wa mume hamuwataki, hata wazazi wa mume hamuwataki. Tumewakosea nini wanawake? Au tumekosea kuwaoa? Semeni Mungu asikie.